BM TV Kenya, your number one online TV of course. Na siku ya leo mtu wangu nikiwa ndani ya Breeze Point, niko na Dagolo the Boss. Huyu jamaa is a disabled, but apart from being disabled anajituma sana katika maisha yake mtu wangu. Tegea tukufahamu mengi kumhusu. Inakuwaje bro?
Hey, inakuwa poa sana yani. Inakuwa poa kabisa.
Maisha yanakubeba vipi?
Mi nashukuru Mungu anatenda kabisa.
Au sio? Hebu mwelezee fan ambaye hakujui kwa mara ya kwanza na kuona, majina yako kamili unaitwa nani?
Okay, kwa majina yangu kamili mi naitwa Douglas Mwadori.
Douglas Mwadori. Unatokea maeneo ya
Mi natokea pale Matsangoni. Matsangoni ndio place yenye naishi sana, yani ndio place yangu nimegrow.
Yeah. Na Dagolo, unajihusisha na shughuli gani?
Mimi in short sahi najihusisha sana na community, yani nafanya tu hizo kazi za kuhamasisha jamii.
Community. Kwa hivyo unajihusisha na community activities gani hizo?
Mimi ni kama youth champion wa reproductive health, mambo na kama kuhamasisha jamii mambo na ukimwi, mambo na drugs, kuna mambo na GBV, yani gender based violence, vitu kama hivyo.
Yeah.
So tunahamasisha jamii then tunawapa direction, wanatafuta haki zao.
Au sio? Na hiyo unafanya ukiwa peke yako ama unafanya ukiwa kwa organization?
Okay, kwa sasa hatuko kwa organization wala, yani tuseme siko peke yangu, so tuko na kikundi.
Uko na wenzako?
Niko na wenzangu, tuko kwa kikundi.
Kikundi kinaitwaje?
Kikundi inaitwa Matsangoni Youth Space.
Matsangoni Youth Space. So kwa kikundi chenu mna deal na nini specifically?
Pale ndo nimekuambia kwamba tuna deal na mimi as mimi huwa tuna deal na kuhamasisha jamii mambo na reproductive health, mambo na hiyo gender violence, mpaka hapo hapo objectives zetu ni kama ni hizo hizo. So tuna deal na hizo vitu na tunahamasisha jamii as a group.
Za group. Kwa hivyo kikundi chenu kinahusiana na mambo na community. Na kiko na watu wangapi?
Tuseme kwa kikundi tuko around 20, lakini wale active members kwa sasa tuko kama 12.
12. So 12 members, active members. Na ni kitu gani ambacho kiliwavutia ama kiliwasukuma kuja na activity kama hii?
Kama tunavyojua Kilifi County ilikuwa tumelead na mambo ya mimba za mapema.
Ni kweli nakumbuka.
Na kupitia hilo, kama tumelead na mambo na mimba za mapema, ilikuwa pointed sana Matsangoni kwamba hapo Matsangoni ndo kwenye wasichana wengi wenye wamepata huu ujauzito wa mapema, waathiriwa.
Waathiriwa.
Sasa tukaona tutatumia njia gani mpaka hii community ichange, maanake hayo maelezo ya venye alikuja it's like ni kweli, maanake tulijionea Matsangoni tumepata cases nyingi sana za wasichana wadogo wadogo wakiwa na ujauzito. So tukaona as a youth, acha tukuje pamoja alafu tuhamasishe jamii.
Wahamasishe jamii. Yeah, mmekuja na wazo zuri na kutakia kila la heri. Na apart from activity za community, unajihusisha na nini tena?
Mimi mazee, mi ni msanii. Mi ni msanii na nashukuru inanipeleka vizuri usanii wangu.
Unaimba muziki gani?
Okay, mi naimba secular.
Secular. Wow. That is cool. Na wasanii naona wamekuwa wengi sana siku hizi. Sijui kwako wewe umejitumaje ama umejipangaje kuwa special ama kuhakikisha kuwa unateka umma, kwa sababu wasanii sasa hii wamekuwa wengi kweli.
Amekuwa okay, mimi kusema ule ukweli, niliketi mahali kulingana na kipaji changu nikaona nitaimba vipi au nitafanya nini kama venye unaniuliza, pia mimi nijulikane na iwe ni kama kazi. So nikaamua acha tu niimbe inspiration songs.
Inspiration song.
So nimeimba inspiration song, ngoma yangu ya kwanza inaitwa Disability, iko pale YouTube. Ukisearch Dagolo Da Boss utaiona iko pale.
Disability ndio ngoma.
Disability, ngoma yangu ya kwanza. Ngoma yangu ya pili ikaitwa Nimeshinda. Pia hiyo iko hapo YouTube. But venye mashabiki wengi walipokea zile ngoma mbili za kwanza, waliziweka kwa brackets ya gospel.
Vizuri.
ambayo sio mbaya, sikuchukulia vibaya, maanake nimefanya mashow kwa machachi na nikisema ninahamasisha jamii, tumechanganya mpaka watu wenye wanaenda kwa kanisa, Wakristo.
Kwa church, kwa kanisa na Wakristo.
So mimi niliona tu ni chance nimepata kwa sababu ya inspiration song mpaka nimeingia mpaka church. So nashukuru Mungu alitenda na
Kwa hivyo ngoma yako ya kwanza kuingia studio kurekodi inaitwa Disability.
inaitwa Disability yenye tumefanya pale Mostert Record.
Sasa hebu tuzungumzie hii ngoma kwa jina inaitwa Disability. Je, tuseme ulikuwa unajiimba vile hali yako ilivyo ama ilikuwa
Hii ngoma nimeimba kwa ajili ya disabled wenzangu ili kuwapa moyo, kwa sababu niliwaambia kwenye hiyo nyimbo, mbele za Mungu sote tuko sawa, sote tuko sawa.
sawa? Na tukitoka mbali na mziki, vile we ni disability wa albinism, community na kupokeaje jinsi ulivyo?
Mi ningesema community imenipokea vizuri, japo haukosi changamoto, lakini imenipokea 50% more.
Kwa nini si 100%?
Siwezi sema ni 100% manake nimekwambia japo hakukosi changamoto.
Sasa ni changamoto gani ambazo we personal umejaribu kuzipitia ama umewahi kuzipitia?
Okay, mimi as a albinism kuna changamoto nyingi zenye maybe mtu kama wewe ama mtu mwenye yuko pale nje hazijui.
Kweli.
Kitu ya kwanza, sisi macho yetu kuona vizuri au kuona mbali huwa ni ngumu.
Ngumu sana.
Kitu nyingine, hatuwezi tukafanya kazi mahali kwenye kuko na jua.
Kweli.
Sasa unakuta mtu anakufuata anakuambia, sasa si unaona kuna kazi imetokea, twende tukakoroge. Ukimwambia sasa mimi siwezi, maybe umemwambia mi nahitaji kama 200 msaada nifanye kitu fulani, anakuambia kesho njoo kwangu nikupe kazi ya kukoroga.
Mjengo.
Ukimwambia huwezi, anakuambia "Ah, basi wewe inakaa wewe ni lazy." Unaona sasa. Sasa kuko na challenge sana, lakini kwa upande wangu nimejaribu kuzitackle kwa uwezo yule na ninaweza, na tunaishi nao, wapo kwa community, lakini tunaishi nao.
Na interaction yako na watu wengine imekuwaje?
Hey, imekuwa poa sana manake venye mi nimepokelewa na venye ninafanya kazi kwa community na venye pia mi ni msanii, nimeona nimejenga urafiki wa watu wengi sana mpaka yani hata changamoto zimekuwa yani ni kama nimeziua kwa upande wangu, sijui upande wako.
Kwa sababu nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikiangalia video nyingine ya mtu msichana fulani ambaye alikuwa disabled na wenzake kuanzia wakiwa shuleni walikuwa hawataki kucheza na yeye, akiwa nyumbani wanamtenga, ndugu zake, watoto wenzake hawataki kucheza na yeye. Sijui kama wewe ushawahi kupitia hali kama hiyo ukiwa mtoto.
Kitu kama hiyo nimepitia. First, mimi ilikuwa sijui nikiwa mahali kwenye nikijiexpose kwa jua inaniathiri. Na pia mamangu hakuwa na ule ujumbe wa kwamba huyu mtoto haipaswi aende kwa jua. So alikuwa akiniacha tu nacheza na watoto wenzangu. So tunacheza tunacheza, by the time unakuta ngozi yangu inakuwa reddish. So ikiwa red unakuta watoto wanakuchezea ile kukugusa. Sasa ni kama umechomeka na jua umekuwa red. Sasa mtu anakugusa. So ni kama anakuchezea chezea, kukugusa kuna kwa white, akiacha kuna red red. So anakuchezea sema it's like ni kama anachezea laptop.
So anasikia raha akikuchezea chezea. Wow.
Kweli yani.
Na pole sana. Na katika maisha yako ya muziki sasa hivi kama ulivyosema umejiingiza kwenye muziki, una malengo gani katika siku za usoni uweze kufikisha?
So ni hivyo. Mi ningesema malengo yangu yenye yani ningependa sana nipate vitu venye vikubwa venye vinaweza vikasaidia industry ya music, at the same time iwe ninaweza nikasaidia community. Hayo ndo malengo makubwa yenye niko nayo ambayo nitafight kwa uwezo wangu mpaka ile siku Mungu atasema wewe tunakuchukua ama nakuchukua.
Kwa uwezo yako.
So
Na kwa dakika moja ningependa kuongea na mtu ambaye ako na hali kama yako na pengine anaona kuwa ni challenge ya kuweza kufanya activities ambazo anapenda kwa moyo wake. Anaona pengine watu watamchukulia vibaya, wanaona pengine jamii imemtenga, ungemwambia nini?
sasa mi ningesema hivi, kama kuna mtu yoyote anaangalia hii na yuko na challenge kama yangu, Kitu ya kwanza ajipe moyo, kitu nyingine aeke kila kitu chake kwa Mungu, kwa Mungu, alafu ajitoe kwa nguvu, manake kila kitu ni bidii, ni bidii, na bidii yako ndo ambayo itakuonyesha wewe uko na percentage gani, hata kama uko na ulemavu unaweza ukajisaidia vipi.
Kwanza.
Okay, sisi walemavu tumechukuliwa ni watu wa kusumbua, lakini kiupande mwingine sisi pia tunajichukulia sana ulemavu wetu kama njia moja ya yani isiyokuwa na kueleweka vizuri, lakini ningeomba tukajituma tu, tuweke mambo kwa Mungu na tufanye kazi vizuri. Hiyo ndo ningependa kuwapa ushauri watu wenzangu wenye wanaangalia hii video.
Sawa, na pengine mtu akitaka kukupata katika mitandao ya kijamii ama akitaka kuangalia kazi zako za muziki anaweza kuzipata kuipata wapi?
Kazi zangu za muziki mimi zinapatikana pale YouTube, una search Dagolo Da Boss. Facebook unaweza ukanifollow Dagolo Da Boss Mwadori, Instagram Dagolo Da Boss Mwadori, Twitter Dagolo Da Boss Mwadori. Hizo platforms unaweza ukanitafuta na ukanipata.
Anaweza kupata. Vizuri, asante sana kwa kuja mtu wangu, na kutakia kila la heri katika maisha yako.
Mi nashukuru sana kukujua wewe, big up, unajua unatusupport sana sisi watu kama wenye ulemavu.
Sana sana.
Nashukuru sana.
Pamoja.
Asante.
Ya mtu wangu, umesikia mwenyewe kutoka kwa Dagolo the Boss, licha ya kuwa kuna challenges za maumbile, ameamua kujituma ili kufikisha malengo yake mtu wangu. Usikose kufuatilia kila wakati BMTV Kenya na usikose kusubscribe mtu wangu.
Check this.